Waisraeli hapo jangwani walipambana na vita nyingi, njaa na kiu, mchoko, jua nyingi. Kwa mambo yale yote Mungu alikuwa kiongozi. Katika safari ya Israeli hapo jangwani walipambana na vita nyingi, njaa na kiu, mchoko, jua nyingi. Kwa mambo yale yote Mungu alikuwa kiongozi.
Baada ya siku tatu
Chakula chao kikaisha,
hapo katika jangwa
wakakosa maji ya kunywa
wakaanza kunung'unika
na kumuuliza Musa,
Je, umetuleta hapa?
ili tukufie jangwani?
Baada ya siku tatu
Chakula chao kikaisha,
hapo katika jangwa
wakakosa maji ya kunywa
wakaanza kunung'unika
na kumuuliza Musa,
Je, umetuleta hapa?
ili tukufie jangwani?
Ndipo Mungu kafanya miujiza, kawashushia mana toka mbinguni, kawatolea maji.
Musa kapiga fimbo kwenye mwamba, maji katiririka, wote wakanywa.
Ndipo Mungu kafanya miujiza, kawashushia mana toka mbinguni, kawatolea maji.
Musa kapiga fimbo kwenye mwamba, maji katiririka, wote wakanywa. Kadiri walivyosonga mbele, mwendo ulizidi kuwa mgumu.
Mungu kawaongoza
wakavuka Yordani. Kadiri walivyosonga mbele, mwendo ulizidi kuwa mgumu.
Mungu kawaongoza
wakavuka Yordani. Na walipofika nchi ya ahadi, na walizifanya mikutano, wakitoka mahali tofauti, na walifanya safari ndefu sana
ili wakusanyike
kwa kumwabudu Mungu. Na walipofika nchi ya ahadi, na walizifanya mikutano, wakitoka mahali tofauti, na walifanya safari ndefu sana
ili wakusanyike
kwa kumwabudu Mungu.
Na si Waisraeli wa sasa
tunafanya mikutano mikuu,
mfano wa Israeli wa kale.
Hapo ndipo tunazipata nguvu na kukoma Wataipata ole.
Ni yale, ni yale
Inaleta hofu, waogopa kazi zao,
Waisraeli wa sasa
Wakiogopa vyombo.
Wataipata ole.
Mungu tunakuomba
Utuishe
na mibaraka yako
katika mikutano